Mambo vipi, Chizzi Podcast Part 2 tukiwa na Mr. Jemo mwenyewe.
Wagwan.
Jana ilikuwa part 1, leo ni part 2. Na leo part 2 tunawaguzia guzia tu mambo ya entertainment hapa na pale.
Entertainment. Aha.
Entertainment imekuwa ikiwaka moto, Jemo. Wewe unajua unafanyanga, by the way, Jemo anafanya review zake pale TikTok. We za moto moto, but nataka tuanze on a sad note. Edward Kwach aliaga dunia, sijui kama unamjua wewe.
Edward Kwach ni huyo alikuwanga wa Spice.
Edward Kwach alikuwa radio presenter ya amefanya station karibu zote.
Aha. Aha.
Amefanya station karibu zote hapa hivi Kenya. Za Kiingereza alikuwa anafanya, alikuwa radio presenter station za Kiingereza. So since mi pia ni radio presenter, nakwambia rest in peace Mr. Edward Kwach. Naweza sema ame inspire a lot of guys wenye wanataka kufanya English radio. Oh, unataka kufanya English radio ile unaongea na accent ya US.
I'm good at English.
Eh?
What are you saying? I'm good.
You good man nigga, you good man nigga.
Friends from New Jersey.
Ai, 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 ai.
English nakwanga imenilemea mazee, but huyo Bazenga.
Ah, hatari. Huyo Bazenga manze is the golden age of radio.
Aha.
Unajua? Mimi naweza sema I'm lucky kuwa part of the golden age of radio. Ile time ya zile mangoma zenye zilikuwa zinakuwa number one in the world, ni zenye zimechezwa kwa radio. Radio ndio ilikuwa ya decide kama utakuwa superstar ama utakuwa.
Mi nikiwa high school nilikuwa nangojanga tu top 30 Billboard ile ya Sato ya Kiss.
Eh? Eh. Yeah.
Nilikuwanga naisikizanga tu hapo.
Oh, ulikuwa rada. Kiss nao walikuwa kwa rada ya mziki mpya mbaya.
Akina Camila Cabello nilisikilianga huko Havana bwana.
Eh? Eh. Eh.
Hizi nilikuwa nazipatanga huko, but Edward Kwach mazee ni
Edward Kwach bwana ni legendary bwana. Legendary wa radio. Radio, unajua hii kitu yenye tunafanya podcasting, hii ndio radio. Lakini radio ya saa hii. Ile radio ya kitambo ilikuwa ni haya, kuna lot of equipments and then lazima tukuwekee mziki kidogo ndio usikize mziki, usiboeke na vile tunabonga sana. Tukiona kwa tunataka kuboeka tunakuwekea mziki, tunasema ah, msikizaji, msikizaji. Msikizaji, Koffi Olomide ama ni nani?
Wow.
Ama Diamond amewachana na Zari, lakini sikiza kwanza kibao.
Anachukua kibao hichi. Kwanza unajua hizo ma media stations za huko hivyo Bongo vile zinakuanga zimechachisha. Tatizo lake ni kwamba yeye, ushasikiza Millard Ayo akiwa kwa radio.
Ah, sijamsikiza.
Anakuanga
Millard Ayo tena ni mgani mzee? Inakaa wajua sana, wajua sana wale kina Millard Ayo.
Millard Ayo hata atakasirika akisikia umjui.
Millard Ayo apole, nimekujua leo na I hope wewe ni kitu. Tuendelee.
Ni kitu na ni mwanaume.
Oh, ni mwanaume? Ai, sasa wewe unaniambia mambo ya wanaume tena mimi nafikiria ni madea. Ai.
Hapana, hapana, hapana. Sasa Dayo wewe sio kitu.
Ah, pole sana Millard Ayo. Millard Ayo wewe si kitu. You are an ugly man bana. Na uache ujinga Millard Ayo.
Sasa atumie jina mzuri.
Utafuta jina mzuri bana. Si tunasia Millard Ayo.
Unajua kuna jina ukisikia tu mpaka kama Rapcha unaweza enda kuchagua ati uambiwe tu mahali kuna boy na dem, mtu akwambie uniishi Rapcha. Alafu ende uwezi ende kuja na dem.
Naona unaingiza dharau, lakini by the way unajua TZ kuna Rapture.
Dem.
Hapana, Chali.
Oh, basi unacheki ni machali tu.
Jina yake ni kama jina yangu. Spelling ni kama yangu.
Aya, sasa huyo Millard Ayo Master ni Kenya online, ni online media sensation. Design amezoza mpaka saa hii upatiangwa kazi na Samia Suluhu. Sijui ni yeye mwenye Clouds ama ni mwenye nini, but yeye hufanyanga kazi huko hivyo hizo mapande za TZ. Na yeye pia sasa ukimsikiza akipiga hizo ma design za huko hivyo, unajua sana radio presenter ako zile za wacha tumsikie Zuchu kidogo tu kabla tukuje, kama hii harusi ya juzi ya Jux. Na kwanza sijui umecheki kama demu ya Jux ako na ball.
Jux kwanza nichanue na unajua sitaki kafala.
Juma Jux.
Oh, Juma Jux.
Juma Jux ni Willy Paul wa TZ sasa.
Oh, Willy Paul wa TZ yako na mbwembwe mbaya.
Mbaya mbaya mbaya. Si amefanya harusi.
Ni kama hizo Willy Paul ama ni mbwembwe zile mbaya mbaya.
Sasa Willy Paul anataka kukua kama Jux sasa.
Aha. Jux Juma. Aha.
Juma Jux. Juma Jux amefanya harusi kama tatu wiki moja huko hivyo Nigeria.
Akiachana na wasee ama? Ah.
Si amefanya harusi tatu, like ile unasikianga harusi rurashio kwanza ile ya nyumbani.
Ah. Oh, aha.
Naonanga watu huko Lakeside wanaita nyombo.
Oh. Oh, alioa dem Nigeria? Ah, oh.
Walifanyia kwanza, wakafanyia pili harusi, wakafanyia tatu pia, ili kuanga ni ngori mazee.
But anyway kuna story ingine.
Aha.
Ilikuwa ulikuwa unaniambia ni ya Violet Nekesa.
Violet Nekesa.
Nekesa hiyo sikufuatilia poa, pia unaweza ukanichanua uniambie Violet Nekesa uliniambia ilikuwa very sad scenario. Story ya Good Samaritan anapata swara.
Sasa kuna dem anaitwa Violet Nekesa.
Aha.
Huyu dem ni Waronga. Sasa dem fulani akitoka tao Alikuwa mgonjwa, akapanda kwa gari. Sasa yeye amekaa tu hapa kwa conductor tu. Kufika tu na hapo hivyo mazee karibu na hiyo tu route ya Ronga hapo tu Nyayo hapo mahali KK Nairobi West Hospital iko. Ako tu hapo hivyo mazee ako zile za hey, anasikia ni ngori ma breathing difficulties, si akashtuanga conductor. Conductor ako zile za ni komboka lakini huyu ni mgonjwa. Na sasa huyo Telvin, juu saa Telvin Mboro ndio conductor, anasema that mokoro wake alidedi juu ya negligence. So yeye hakutaka kuneglect ude mwingine ndiye adedi the same way. So si akaambia driver wake wapindue gari waipeleke hosi.
Wapindue gari waingie hosi, ah.
Wakaingia hosi wakamsaidia. Sasa hiyo instance yote hiyo kuingia hosi hivyo ilifanya akina Telvin wasifikishe ile do ilikuwa inafaa kufika.
Ile ya mathree ile.
Ile walikuwa wanafaa kuchukua 13K but waliweza kuraise 10K. So akafutwa kazi. Na ile pande na yeye mwenyewe juu alienda hata bila mshahara. Na ile pande ingine Viola Nekesa na yeye akafutwa kazi kwa sababu boss wake alisema hawezi taka kukua na hiyo attention yote kwa kazi yake. Juu sasa unajua dem ako na attention na kuna wasee wanapenda tu kukaa ile mambo yao wamejificha tu, sio kama akina Sudi.
Chini ya maji. Kwa hivyo ni msamaria mwema alipata swara, mwenye alisaidiwa pia akapata swara. Ah, lakini I think huu mdosi wa huyu Nekesa ndi mtiaji. Unajua?
Mdosi wake ni mtiaji kwa sababu
Ah, because utafutaje mtu job sababu amekuwa popular, eh?
ati
Eh.
na sio inafaa kukusaidia wewe kufanya kazi yako ama hata
Unafaa kusaidia kufanya kazi yako juu kama ni mtu wa sales, si atafanya sales mzuri zaidi because yako na ka fan base kidogo online. Kama ni mtu mwenye anafanya kampuni, unajua kila kampuni inahitaji advertising. Kila kampuni inahitaji advertising. Juu kila kampuni, kama ni kampuni ya biscuit, si mnatengeneza biscuit muuze. So mnaweza kusema, hey, in our company we are proud to have, unajua atakuwa ni kama ka influencer fulani kwa hiyo kampuni. Ah, huo mdosi hiyo kampuni hiyo dem ni mwere mbaya. Wacha niseme hiyo ni ya crazy instance ya wadosi
Wenye ujua kwa aje?
wenye sijui ni kwa wako aje, because hata ule wa mathree pia naye ako na ujinga, unajua. Mathree ikigonga mtu na itoroke. Wacha tuangalie sasa logically. Mathree ikigonga mtu na itoroke and then mtu achukue video. Itakuwa hiyo mathree itafanya kazi tena?
Itafanya si lakini sitafunguliwa tu kama
Itabambwa. Itafunguliwa lakini itasumbuliwa. So ile pesa yenye ingepoteza ni more than either uta.
Dhao tatu.
Because mathree, wewe ukichukua video ya mathree inagonga mtu na ametoroka apelekwa OC, si hiyo video inaweza trend and then wewe ukuje ubambwe. So eventually ukitoka unaweza toka after like a month because unajua magava pia wanangojaga hii story itulie. Lazima tukikuachilia saa hii na wananchi watasema namna gani? Watasema tunaachilia magari yenye inaua, so utateseka kidogo and then eventually wakuachili, but I'm trying to say uta lose more than hii 3K.
Lakini ukiangalia boss kama hiyo audio file, yeye wasiwasi yake ilifaa kukua hiyo 3K ama yeye alifaa kubambika juu hata we utakuja kwa stage unasema
Anabambika because huyo makanga amesave do. Sina kwambia utapoteza do mingi sana hiyo mathree kibambwa. Utapoteza do za whole day. Wacha hiyo squad moja. Utapoteza do za whole day. As in ni mdosi, ni wadosi wawili walipata na wajinga. Pande ile kuna mdosi ng'ombe na pande hii pia kuna mdosi wote ni mang'ombe.
Ng'ombe. I think whatever ina happen hapo ni case yenyewe ile tuseme Telvin labda mambo yake inaenda kukua poa juu mpaka jana nilimcheki alikuwa pale kwa Oga Obinna, big up Oga Obinna. By the time namalizia kuwatch ya Obinna mahali nilifikisha, alikuwa amemchangia 65K.
Ah, sasa unaona sasa Telvin. Unajua pia wadosi wanakuaga maswara, wanakufunguliaga milango kuingi. Unajua watu wa Kenya wapendi kuona mtu akifanywa mbaya. So that's why walimchangia. Ukifanyia mtu mbaya, Wakenya watamuinua, unaona? Inakuwa hivyo. But tukiruka kwa story sasa more entertaining. Siko unajua ule maitago Huddah Monroe ka socialite unakamezea na kamechongwa kakachongeka mzee.
Huda nakampata mbaya.
Nilicheki speech fulani kamepiga akasema, niliona by the way, I think ilikuwa Tuko ama one of this online media. Kalikuwa anasema ana regret kwanza kuzaliwa hapa Kenya, unajua. Hii ni nchi ya watu maskini. And then pia ana regret sababu ya rangi yake ya ngozi. Unajua ange wish kama madhake angezaa na mlami, unaona. Cheki hiyo story baba.
Okay, unajua kwanza Huda ndakwambia.
Cheki hiyo story ya
Okay, niliona.
Uliona hiyo story kumbe? Aha.
Nilicheki, lakini sasa Huda kwangu Ni kama ule mwenye naendanga namuonanga tu lakini sinanga shughuli na yeye sana. Na kwa mimi nakuanga na shughuli na Vera. Unanipata?
Oh, Vera sababu ya haga.
Kila kitu tu. Vera akikushika kuweke hapa akwambie bas bas wata subscribe. We Chizzi Podcast subscribe, wata subscribe.
Ndugu we. Ni sawa na naelewa ni haga lakini tuendelee.
Hapana, hapana. Ni hapa, ni hapa. Na pia personality yake ni poa.
Ya Vera.
Ako na roho mzuri. Ni personality mazi.
Oh.
So mi nikiangalia mtu kama Huddah akisema hawezi taka kuishi kukua ati alizaliwa kama Kenya, pengine tu labda anafeel kukua Kenya ina limit biashara yake. Otherwise Tunajua watu wanauza butchery, unajua Sababu Rapcha, angalia mtu kama wale wa huko hivyo Mayolo, akina Amber Rose.
Biashara gani? Ai, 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 ai.
Amber Rose na Huddah. Si difference ni location tu. Ni location.
Huda ni socialite mzee.
Socialite na unaona mpaka ana change rangi akuwe na kama ile ya wale wasee.
Ni socialite. Wacha niseme hiyo ni self esteem.
Self esteem.
Madem utaka perfection. Unajua madem si kama boy. Dem anaweza kuwa na, unajua boy unaweza pata umenyolewa huku umejaa mavitu hata hujui zilitoka kwa kinyozi, hata hutajua zile siku zitatoka kwa uso. Lakini manzi anaweza tumia cream ka 70 in 2 days.
Kuzitoa.
Aende mpaka TikTok. Oh girls, how do you end? You know, hizo video za kimwere mwere.
Wanazitanga gani ya products?
Oh, ni gani ya?
Gani ya sijui gani ya products.
Oh, kuna mwingine alikuwa na pimple nyingine hapa na huyu nini namsumbua?
Ni gani ya?
Eh? Watu wanatembea bila mguu, hawana mguu, wewe pimple inakusumbua. Ulikuwa unashinda huyu dem ni nini? So dem anaweza sumbuliwa na kitu kidogo mpaka ushangae. So self esteem ya madem inakuwa mostly inapelekana na vile anakaa. Madem mwingine wakimwambia anakaa poa, then self esteem inaenda juu.
Inapanda juu.
Madem mwingine wakimwambia anakaa mbaya, self esteem inaenda chini. So maybe unaweza pata Huddah alichongolewa sim light, unajua?
Oh.
Maybe ametumia products za kumlighten. So maybe amekuwa akichongolewa for a long time, amekuwa akijaribu kujichange, na sasa ana wish tu angezaliwa mlami ndiye asitumie hizi. Buda, unajua hizo vitu za mademu expert mbaya mzee.
Hizo vitu si hata yako na line yake ya kuziuza.
Buda, wanaume wanazibai. Ndio unasikia jo ukidate dem angalia sura jo. Kama ni hizi maacne, zinaitangwa maacne.
Ni acne.
Utabai macream.
I think
Wewe jamaa ukijua kama manzi yako kuna hizo macream utabai.
mimi hata unajua aungesema ati acne, juu unajua kuna mwenye anaweza kuwa akona hizo pimples hapa na hata hajisumbui, ako na esteem.
Yeah.
Hapo ni mambo na esteem.
Oh, ni esteem.
Udate msichana ako na esteem.
Of course kuna mademu wenye wanakaa vile wanataka na wajali. Unaona?
Vile wanafaa kukaa. Rapcha acha kuongea mbaya.
Si mademu wote by the way wako na shida na esteem. Kuna wengine hata wanatembea kama machali. Nakwambia nikupatie vitu waambie hey, madam sitaki yeye. Unaona hiyo confidence iko too high.
Kama nani sasa tuseme watatu tu haraka haraka. Pritty Vishy, dem wa Facebook. So unaona hiyo line, hao ni watu wako na esteem.
Demu wa Facebook ni mrembo mzee. Na demu wa Facebook ako sawa.
Mimi sijasema sio mrembo. Kwani Pritty Vishy si mrembo basi?
Umesema ni esteem? Ah, zi. Wote ni warembo. Umesema ni esteem.
Esteem, mtu ako na esteem. Mtu unajua kuna, for example, ukiangalia wasichana wengi wanafanana na Pritty Vishy. Sasa shida ya Pritty Vishy anakasirikanga. Wasichana wengi wanafanana na Pritty Vishy, hawawezi kuja kubonga. Like wengi hujificha. So unaonanga hao wanadhani sisi tuko attracted towards watu kama akina Wahu, akina Kare Wahu, akina Pritty Vishy wanajifichanga.
Yeah.
So ukiona Pritty Vishy amejitokeza.
Pritty Vishy usijifiche bana. Sisi tunapenda nini? Kijana mdogo mnono round.
Kwanza sijui alifanya ni Ozempic, ako na kiuno, sijui unafaa umcheki.
Anakuwaga nayo. Unajua Pritty Vishy ni kale kadem kenye una feeling beauty yake za ile mko ndani ya blanket. Si ati na kuenjoy, ni unaweza kumwambia uko na features zingine. Wanaume wakijua wataninyang'anya.
Ambia hizi ni hidden, hizi ni secret gems. Ni kama sasa wewe upate hoteli penye unajuanga hapa mliagree na mama wa hiyo hoteli anakuwekea chakula ya soul ukilipa chwani.
Yeah.
Sasa unacheki huwezi ambia watu.
Yeah. Huwezi ambia watu. Pritty Vishy kwa but kuna tukirukaruka teketeke, kuna jamaa anaitwa Raymond. Huyu jamaa acha nikupigie story yake. Sio kama umekuwa ukifuata story ya huyu jamaa.
Aha.
Anaitwa Raymond Ndunga.
Ule Rastafari.
Sasa huyo ni Rastafari. Na kalikuwa na kademu, huyu jamaa ni daktari. I think ni daktari, ndo kama ni doctor ama ni lawyer, but ni jamaa ako na kitu mzuri, ako na pesa yake, ako na gari yake, ni jamaa ana party after party, unajua every time.
Na ni jamaa anapenda drink yake na ni jamaa anapenda kunywa na demu yake. So alitrendigi siku za kwanza sababu ya kuvunja manzi yake. Mshaona jamaa anatrend sababu ya kuvunja manzi yake?
Vita sasa.
Alimpiga mavibare mzee. Mavibare. And then like 2 days later watu walianza kuzusha, si unajua mafeminist nini. Hey, this guy should be in prison, sijui nini, what should happen. Oh, dem akakam through akasema, ai, prison gani? Mi napenda hizo vibare mbaya. Mpaka washafanya trizex, ashapigwa kibare moja ijuani tena.
Oh, unajua hizo kuna madmz watano ni wewe mzee.
I think
Ah, ya. Hizo you guy nishaikuanga na kadem ka hizi mapande za Kilimani.
Ai, wewe kwani ulikuwa na dem serial killer ama nini?
Unawekwa vita mzee mpaka unashangaa hii kwa nini nini?
Eh? Wewe ndio ulikuwa unapigwa?
Si ndio?
Ai mzee, wacha niseme mimi nafikiria wewe unamvunja.
Sasa
Eh?
mimi siwezi mvunja. Sasa unajua mimi naambiwa kwanza, unajua mimi nimewekewa movie.
Eh.
Ameshika kamshipi hapo hivyo kando. Unajua hapo kamshipi kuna vile kanaekangwa tu hivi. Bude usicheze, ni vita serious. So ukisikia dem anakwambia acha nikupigie una nini nini.
Ai. Wacha nikwambie mzee, ai.
Si kama huyo dem unadhani unamweka
Mi jo naambia madam, unajua ni police case. Kwanza kama ni Kilimani. Mwambia madam, mi hakuna haja tuletane juu. Hakuna haja tuletane juu. This is going live on Citizen TV.
Unajua shida ni ati sasa crime scene. Unajua crime scene ina determine weight ya kesi. Crime scene ni Githurai. Sasa unaona Githurai. Wewe hata ukikuwa karau unaambiwa hivyo na msichana.
Ai, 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 ai.
Cheki ingekuangalizwa hapa.
Ah, vile kwa friend, ai. Mi manzi jo kusema ati mpiga mabelt. Wacha hiyo ngono ikae. Hata kama nilikuwa nataka inakaaje. Ah, wacha ikae.
Kwa hivyo unasema huyu dem ya Rastafari aliyekuwa anayekuwa mabare anasema hizi ndio mimi napenda.
Ni dem mwenye alikuwa na hizo vako, lakini I think alikuwa na pretend because the reason why tunapiga hii story ni sababu sasa udem amembite sasa mjulus, jo amembite deki jo karibu aikate. So Kuibite, kuiuma.
Like nataka kuelewa. Iko imening'inia.
I think imening'inia. Juu vile huyu mraya anakaa na pain, unajua kuna vitu zingine ukiguza kwa mwanaume manzee jo. Vile tulikuwa tunasema self esteem sahi. Ah, mwanaume self esteem ina move jo, ina go. We doctor akuje tu akuchezee prank, unajua? Anajua utarudi sawa, lakini akwambie, hey, do you have any children? I just want to confirm a few things. Do you have children? Unaona, unajua ukianza kuuliza swali kama hiyo na umemwodeki.
So aliumwa hivi na huyu dem alikuwa anampiga biji akamuuma, alimkata na
I think kulingana na story alimtegea dose jo.
Oh. Alafu
Akaweka kwa mdomo kama jamaa amelala usingizi wa pono.
Unajua kuna mandume na ni vizuri wajue. Kuna mandume fulani wenye wanadozingi hivyo. Wanapea
Hapana, dem kasi dem yako hakuna haja ya kudoze. Mkimaliza kuondoana mwambie enda tu kwenyu madam.
Oh, hata asidoza ingie ingie.
Ah, enda kwenyu wewe bana ai. Ni mchezo gani mzee? Unajua kudoze uko half dead. Unajua hivyo? Especially kama wewe ni mtu wago unalala ukiwa ndethe. Unajua kuna majamaa ulala ndethe.
Inafika masaa ya kulala anatoa kila kitu.
Kuna majamaa ulala ndethe ndethe mzee.
Hata kuna mtu anatusikiza kama amelala hivyo.
Mpaka kosi. Kuna maboys hapa hivi wengi hata watakomenta hapo, ni watu wa kulala ndethe ndethe mzee. Ni wale majirani wenye ukianza kuibiwa ujue unauliwa. Because kabla avae
Mambo ishaenda mbio mbio.
ushamalizwa. Ni wale majamaa wenye kwa slums waga wanachomekea kwa keja. Because keja za slums huchomeka kaa pepa. So kwa uko ndethe hizo utoke hivyo.
Suruali zishachomeka.
Utoke hivyo ama ubanda ama ubandani.
Ubandani. Sasa ukiangalia huyo Rastafari, huyo Raymond, huyo Bazenga, kesi itaenda aje?
Huyu Raymond huyu.
Like hiyo already si ako on record akipigana na yeye hapa ndio victim anadeki.
Ako on record akipiga huyo dem, yeye ndio victim. Kesi inaweza endelea. Unajua kaa dem hakucomplain, shida iko wapi? Dem hakupeleka kesi.
Oh, na pia uboy sasa yesi anaweza kosa kwenda kucomplain pia kupeleka kesi.
Aya, huyu anakaa complain mzee.
Wewe unaweza complain?
Wewe unajua ni mlunje.
Uta complain?
Buda, mimi ukienda na hiyo. Ai, mimi naambia tu magistrate, magistrate mimi sisemi ati mambo mingi, anipe tu matiti zake.
Alafu mwende goal goal. Mazee wangani mbaya, mimi naweza taka kujua.
Unasikia buda kuna ka clip kadogo kana trend online, ni ka meme. Kamluya fulani anasema huyu chacha amenimalisha. Unajua alikuwa anasema bonga juu ya nini? Si ndio?
Oh.
Yake naye ilikatwa ikapewa paka mzee. Hakuna kitu ilibaki jo. So ni kushonwa kidonda wabakishe kashimo kakunyora.
Sasa swali ni so unabaki hivyo.
Utabaki kashimo kakunyora.
Kunyora lazima.
Na sasa ukishabaki shimo ya kunyora, like unaweza kuwa shauri tena.
Hauwezi kulana, hauwezi kulana. Hapo mtu agana enjoy. Kuna jamaa mmoja nilikuwa namezea, kuna ile inaitwa Chai Road pale Pangani. Alikuwa ana deki, alikuwa anakojoa na pipe. Mademo alikuwa anamuenjoy mbaya. Kuja nikupe. Walikuwa wanamuenjoy yani, unajua mademo akishajua buda, we it's over. Because unajua uko harmless.
Hakuna kitu unaweza fanya.
Hata kama kuna kulala nasema hapana, mimi nalala na huyo bu.
Ah, unajua hakuna kitu unaweza fanya, si ndio?
So inakuwa gani hivyo?
Kwa hivyo saa hii Raymond ameingia hiyo mbogi, hakuna kitu anaweza fanya.
Hapo itabidi tungoje daktari. Daktari atuambie kama huyu jamaa ataweza kufanya hiyo shughuli tena. Sababu unajua mimi nasema kama wewe ni mwanaume na huwezi fanya hiyo shughuli, buda, all purpose in life unatafuta pesa ya nini?
Hey, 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 hey. Imeisha.
Unajua mtu utafutatia watoi.
Exactly.
Unasema mimi nikakuwa na kijana kamoja nitakuwa niko sawa, nitakuwa niko sawa, ama nikakuwa na kama hoja ka familia katoto tuwili nitakuwa niko mbele. But tutangojea daktari. But anyway, kuna story hapa hivi. Mimi najua itakumaliza mbaya sana. Actress Njambi, unamjua ule wa sita IDI, inaitwa namna gani?
Real House Helps of Kawangware.
Real House Helps. Niliona by the way hii nayo ni nice because unajua mimi kitu yenye nishakuwa ndani, alibonga story ya marriage. Akasema marriage.
Na mwana umeanza tu hapo kwa marriage alafu hiccups zikaanza.
Manze hiccups zikaanza bwana.
Mtu kama Njambi usikie kwanza akiongea hivyo, yeye ni mtu amekuwa kwa marriage kwanza.
Amekuwa kwa marriage bwana, amekuwa kwa marriage. Nilikuwa nataka kusema mimi mwenyewe akiongea kitu kama hiyo, mimi mwenyewe acha niseme sina mengi ya kusema. Akisema marriage ni useless. Nilijaribu, unajua sasa watu kama sisi wale wenye tumetoka kwa ndoa, Mimi nilipiga mvua kibao, mvua kibao, mvua 10 na bro.
Ulipiga miaka ngapi? Ulipiga miaka ngapi? Hey, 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 hey. 10 nasi wewe ulikuwa serious mbaya.
Nilikuwa serious mpaka nilikuwa naitwa mzee wa kijiji, mpaka karibu tupatiwe mzee na nyumba 10. Nikaanza kuambia mzee ni mtu uko na familia bwana.
Hey.
Angalia ni mtu uko na familia bwana, peleka wewe ni mtu unafaa kuwa kwa mikutano ya area.
Okay.
Nikamwambia zi, unajua time nilikuwa nakata hapa.
So kulingana na wewe ni kitu poa ama ni kitu mbaya marriage?
Marriage na inakuwa ni individual.
Ah, sasa si, yako tu, yako tu.
Of course ni kitu mbaya juu sasa sina mama.
Oh, lakini sasa si wewe una mama unasemanga ni juu ya makosa yako, si juu ya makosa yake.
Ni kitu mbaya sababu hatuko pamoja.
Oh,
Tungekuwa ni kitu mzuri tungekuwa pamoja.
Aha.
So kuna especially kwa the girl child, kuna wale ambao wamekuwa na experience mbaya sana. Na huo dem sijui kama ashaiolewa.
Walai. Aya, ya.
Sijui kama ashaiolewa. But maybe ameshaiolewa na experience yake ni mbaya.
Nakupata. So Njambi alikuwa anasema that haoni any advantages. Unajua mimi nakuuliza maswali juu mimi sijaoa. Mimi ni kijana mdogo. Mimi hata nimekuwa na manzi mara moja. Na ndio ule sasa mwenye naweza sema unajua sasa kuna hawa pa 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 pa. Alafu sasa then sasa kuna ule unaweza sema huyu ni manzi.
Kuondokea ukiendanga.
Na tulipiga tulikawia miezi 6.
Buda miezi 6 hiyo mlikaa. Ukipatia na record za majenzi zinakuwa 2-3 weeks.
Miezi 6.
Record za majenzi zinakuwa ai, alinighost.
Aya, sasa mimi yangu kwanza iliisha tu kama divorce. Ukiniuliza kama kuna advantages, nitakwambia. Advantage ya kwanza ni ati nilikuwa naoga sana nikiwa kwa mapenzi. Juu umetoka hivi umerudi kwa nyumba, pafu. Umetoka hivi umerudi, bafu.
Bafu.
Umetoka hivi umerudi. So mpaka ilikuwa ishaingianga kwa system. Hiyo ni ya kwanza. Advantage ya pili ya marriage ni ile tu uko tu na mse unaweza bonge. So unajua wase wanasema wapendi hiyo, kama Njambi anasema hapana, I don't see the essence of getting into a marriage. Na wewe unaweza rudi tena?
Siko sure, sijui, but dem akisema mi naelewa.
Dem akisema hataki.
Naelewa. Unajua mwanaume anaweza toka akiwa amezeeka but physically ako better. But mamanzi mzee, kwanza upate dead man walking. Unajua kuna majamaa kuchapia njoti kaa 4 per day kwa dem jo. By the time dem anapiga kitu kaa 3 years kwa marriage, anaenda kwa wazazi wanamwambia, hey, kwani upewi chakula?
Oh, anashangaa na
Jamaa amemmaliza mzee. So unaweza pata maybe experience yake ilikuwa hivyo, but experience ya madem kwa marriage wengi inakuwaga ni noma because jamaa huwaga anaanza tu kucheat.
But pia time niliuliza hiyo swali, watu walikuwa wanamsupport. Actually watu wengi kwanza majenzi sasa kama penye tuko. Si hata watoto waambia wakiwa hapa hivi.
Wajenzi wengi unajua marriage kwao. Marriage kwao ni mzigo.
Okay, mi kitambo ndasema Saizi penye niko naweza oana. Saizi niko 20, naingia 24 next month. Naweza oana, lakini si sahi. Labda nikiwa ka 40.
Oh.
Kitambo sana nilikuwa nasema siwezi.
Oh, ka 40, ai ai. Hata si ka 30.
Kitambo sana nilikuwa nasema siwezi. Ah, ka 40. Kitambo nilikuwa nasema siwezi, lakini saizi unaona nimeleta 40. So pengine the more naendelea kukua mbigi, the more ndaikaribisha ama ndaisukuma.
Tafuta kamtoto mzee. Tuko twingi hapo TikTok buda.
Ai, hapana.
Chukua kamoja buda. Katoto kapale Machako.
Kidogo anze kusikia, oh, Mtaani TV, news in Telegram. Waja vile ama raia za changamko iko hivyo sasa kwenda kuniona bila socks. Kama hizi tu vidole zinawashtua.
Ay, ay, ay. Anyway, Vybz Kartel. Hii ni story napenda sana. By the way, mtanisamehe. Nimekuwa nikisumbukana kidogo. But Vybz Kartel ni jamaa mmoja mwenye namrank sana. Na ni jamaa mmoja mwenye I think is a very smart businessman. Aliingia jela 13 years ago, ametoka juzi after 13 years. So akiingia jela alikuwa dancehall guru. So unajua dancehall vile inakuwaga. Dancehall ni kaa hip hop, ni beef.
Dancehall, dancehall.
Beef huku na kule. Ako na beef na Mavado, ako na beef na Alkaline, ako na beef na nani, ako na beef na Bounty Killer, ako na beef na Beenie Man. Yaani aliingia kule akiwa badman. And then akatekio, si kuwest, wacha niseme kuwest, akatake time yake jela kutoa madiss tracks za majamaa.
So hizo mangoma zote alikuwa anatoanga akiwa jela ni zilikuwa ni madis.
Ni madiss tracks. So aka maintain kuwa on top of dancehall akiwa jela.
Okay, Huyo jamaa kitu nitasema ni mimi kitambo ilikuwanga ni Konshens ama Vybz. Sasa mimi nilikuwanga hii pande ya Konshens.
Oh.
Unacheki?
Oh.
Lakini sasa over the years nimekuja kukubali Vybz ni mkali kuliko huyu.
Konshens.
Juu kitu ya kwanza vile tu umesema. Huyu jamaa ameenda ndani miaka 13.
Yes.
Unajua mtu ako jela ana freedom, ana resources, studio ataenda masaa anaambiwa.
Alikuwa anashinda akihamishwa because alikuwa na record na tenje. Alieleza sema alikuwa afunga tenje na blanketi for soundproof, unajua.
Sasa tunacheki mtu anapitia hizo ma hardships zote na bado na ako jela na bado anazoza, tunacheki ako juu ya Konshens. But sasa hizo mabeef ndani ndani akina Beenie Man nani, sikwangi hivyo ndani.
So nilikuwa nataka kuchapia ni kwa nini huyu jamaa ni genius.
Business wise.
So si amemaliza. Ameachiliwa. So wale wasanii wote alikuwa na beef nao sasa wako wametoka. Sasa wacha tukutane huku hii.
Nje.
Jamaa ametoka ameokoka.
Oh, ashawafunika sasa.
Jamaa ako Jesus save my life. Uona tu wa diss track huko anasema God I'm praying for Beenie Man.
Ni legit ama ni mchezo tu? Ameokoka vizuri ama ni mbwembwe?
Alikuwa kwa live ya Kai Cenat. Alikuwa kwa live and then live kuisha akaanza kuomba. Mpaka jamaa alimpatia zawadi.
Nilichekia aliombesha kwa hiyo live ya huyo Cenat.
Aliombesha mpaka akapewa zawadi ya kwenda home. Akasema Lord God Jesus, everyone who is driving home, we say you protect them Lord God Jesus. Alafu amewashika mkono kama pastor. So I understand and then age pia Vybz Kartel na I think ako 49 ama 50 so.
Kuna hata akikuanga chwani kuna siku nimeona amezungusha Spice. Wamekuwa na show juzi after, si ulicheki?
Buda unajua dancehall hainaga uzee. Dancehall hainaga uzee mzee.
Hadi Spice ako how old hivi?
Spice ni I think ako 30 something hapo hivyo na amebeba jo Vybz waga anamzungusha.
Spice anaipele. Mpaka anaambia dem yake ati kadem kake kanaitwa Anaambia Sidem, look pondi hivi.
Sidem.
Ameangalia upande ingine mazee. Anashuka ile mbaya mazee na huyo nani, na huyo but Vybz
But Vybz amenibamba sana because as a, aja ame get our say off guard. Wameanza kutoa ngoma zingine because walikuwa na believe akitoka sasa hiyo beef ita escalate saa vile ako nje and then watainuka pamoja because dancehall ni kaa hip hop ni kudisiana unaona.
Itaendelea.
But ameflip the script na imemfavor.
Yeah, wapei platform. Awapei platform.
Azi.
Kitu mimi amenibamba nayo ni kuna time fulani alimeet Kai Cenat. Sijui ilikuwanga wapi.
Asi ndio live ama?
Achani hiyo live, before live kuna place alimeet. Alafu huyo boy alikuwa amebambika huyo Kai mpaka anaruka ruka anamhaga anamwambia ile anamwambia Vybz Kartel nini, yani amini.
Vybz Kartel, Adi teacher.
Sasa hadi teacher.
Adi teacher, we say that mimi nakuwa fans wa nakuwa fan wa jamaa mzee. Dancer, dancer.
Sasa Kartel alimpatia namba, alafu sasa nilisikia alikuwa zile za usipatie mtu hii namba Tena saa nikamcheki kwa show. Wacheki saa Vibes ni mcool tu.
Vibes ni mcool.
Juu Kai ni kijana mdogo.
Kai ni kijana mdogo, amekuwa mpaka na nani juzi amekuwa na DJ Khaled. Wamekuwa kwa nyumba, unajua DJ Khaled na ile nyumba yake, unajua ule msanii ako na ndege pale, nimeona Vybz anam big up juu DJ Khaled ako na collection yake ya viatu I think na manguo.
Ya viatu.
Vybz anam big up anasema Jamaica wala Jamaica. And then Kai naye alimpatia Clarks. Unajua Clarks is the number one. Unajua je, Clarks ndio njumu. Kila youth ako na Clarks.
Maclarks hiyo mtaa. Si
Ah, mzee, si Vybz ndio alifanya mayouth wakaanza kuvaa hizo manjumu. Ila tu ngoma inaitwa Clarks Me Prefer.
Me prefer Clarks.
Yeah.
Hizo manini na naona kani kama unaweza bonga hiyo lugha yao.
Ah, mi si nilikuwa napiga show ya reggae. So mi I say Jamaica na thing ya.
Oh. Ah.
Yeah, me a little picnic from a Kenya. Yeah.
Noma. Mimi hiyo inakuanga imenijenga. Vibes mimi hapa kipatoa kidancehall.
Hiyo kipatua.
So dancehall mimi sisikizangi dancehall lakini mimi husikizanga reggae. Na pia reggae yenyewe ni zile tu reggae zile finest.
Oh.
Unajua kama kuna watu kama nyinyi Rapcha mazi, nyinyi ni wale mnasikizanga deep.
Oh.
Nyinyi mnajuanga mpaka hii ngoma Bob Marley aliandika kama ako hivi, anafanya hivi.
Alikuwa amekosana na bibi. Iliandikwa saa 8 usiku.
Unacheki. Sasa mimi nikishasikia tu zile ngoma za juujuu tu Wait in Vain.
Ukisikia ka busy signal uko sawa.
Mi nasikia tu Wait in Vain, nasikia I Need a Woman.
Yeah.
Hizo niko tu sawa, lakini sasa zile za huko hivyo ndani.
Oh. Unajua Jamaica nawapendaga sababu ikikuja kwa their entertainment industry inaenda kufikia ya US, ikikuja kwa masuperstar they have very many international superstars musically, na wale watu wako na masuperstar wengi hivyo si ni US. Unaona, na it's a small country, so mutaka kuwa study nijue walitoboaje, because unajua kubishana kimusic, unajua Jamaica is an entertainment spot in the world. Sahii ukajipata Kingston, ujue umejipata place ya happy, ujue hivyo.
Mbaya.
Kuna show karibu sijui ngapi jo. Kuna matourist wanaendaga je hizo mashow, unaona Sizzla anapiga huku, nani anapiga huku. Yaani kila mtu akomboka bro. Unaona kila mtu si ati ni local super, ni international superstar. So unaweza kuwa anapiga mboka pale mtaa na ina make international news.
Nimecheki.
So mwaga nimewala sababu ya hiyo. Anyway, tukimalizia buda, sababu unaona mazee hiyo hika inanipeleka ruku tu. Umeniambia Mokorino mwenye tulikuwa tumeongea mambo yake. Vile tulianza by the way kufanya podcast na Jemo, the first story tulifanya ni huyo Mokorino.
Karangu wa Muraya.
Karangu wa Muraya. Mokorino ambaye nyege zimeharibika basa.
Mokorino ni mnoma.
Bibi ni wawili bro. Anachukua Mokorino. Yaani wewe ni Mokorino, uko na bibi Mokorino na bibi wa kawaida. Kwani huyu bibi mwingine ni Mokorino kweli?
Hapana, vitu mzuri mzuri zinakujanga mara mbili.
Oh.
Si unacheki? Karangu sasa wife wake ako na ule Triza. Huyo sasa ndio ule mama ya watoto.
Huyo ni ex. Huyo ni ex.
Yani ex, hapana, hakuna ex.
Oh, bado wanakulana?
Si ndio? Si walikuwa event wote pamoja.
Oh. Oh, basi huyo anapewa vitu.
Aya, sasa huyo mwenye unaita ex anaitwa Triza Karangu. Ule current anaitwa Carol. Sasa Triza wakati aliachwa yeye Karangu.
Carol Karangu. Ama huyo hajapewa jina Karangu.
Ako nayo tu mahali lakini yake ni Carol Kim.
Oh. Oh.
Sasa wakati yenyewe waliachana, huyu Triza alienda akakuwa msanii. On Saturday alikuwa na album launch. Sasa hiyo album launch Karangu alikuja. Lakini sasa stories zilianza a day before the event, saa tu sasa event kikuanga Sunday. Juu sasa watu wanashangaa, sisi tulikusaidia wewe kutoka ushago, juu story kianza huyu Triza yeye alikuanga demu wa Ocha. Tulikusaidia kutoka ushago kwa kuja Kanairo, mambo yako ni poa. Alafu ule bwana wako mwenye alikuwa anakutesa ushago tulikuwa tunakuchukua utoke kwake, bado unamrudia. Sasa watu wamekula ngori kwa zile za wanawaambia hapana, wewe hakuna vile unafaa kwenda hiyo pande, unafaa utulie.
Watu wamezaa hiyo una waste time. Acha nikwambie ukwe. Watu wamezaa una waste time. Dem akishazalia bwana anakuwaga connected forever. Dem anakuwa connected sana na watoi. Na watoi wanakuwa connected na mbuyu.
Sasa
Because watoi huulizanga kwani baba, unajua wazai huletaga ile aspect ya peace.
hadi watu walilia hapo hivyo.
Watoi kwa keja sana sana unapataga wana connect na mbuyu, juu mbuyu akwagi kwa mangori. Mangori mingi zinakuwa na madha. Mbuyu amekuja ameona news, ameona Atwoli, amecomplain kidogo, nini hii? What is this? And then amedo. So mother ndio punish watoi, mother ndio hufanya nini.
Amedoze.
So watoi waga wanaheshimu mbuyu. Analetaga ile balance. Unajua inaitagwa balance. Ile mother ni fiatu, mbuyu ametuli.
Mbuyu ametulia. So Mbuyu akitoka, so wanabaki na uchizi peke yake. So wanaanza kumiss Mbuyu na wife pia anaanza kumiss Mbuyu. So Karango, we chapa vitu Karango, we usiogope bana. Mokorino, unajua Mokorino akiweka hiyo kilemba chini ananukanga fresh mbaya. Nywele haijapigwa unajua.
Eh, mbaya. Ako tu fresh fresh. Alafu hata wajua Karango anazurura, lakini pia sasa
Karango pia naye ni Mkorino babi, si ndio? Ama ni wale wamesota? Unajua kuna Wakorino wamesota na kuna Wakorino wako na do.
Wakorino wamesota hata wanakaanga vibaya. Hata kiremba ukiangalia, wewe ushaona kiremba ya Karango vile inakuanga on point mpaka unasikia kukua Mokorino wewe.
Manzi anakuga ameifunga neat.
Vibaya sana. Na bado anakuanga na ile ingine anakuanga ameweka huku hivi ndani inakaanga kama ile ya Sheikh ile.
Naijua ile ya pop ile kale kabakuli ka kisogo.
Hiyo sasa
Kabakuli sasa unajua lazima uombewe na uwekewe. Unajua Wakorino kwa prayers they are wako deep into prayers.
Nishiendanga church yao siku moja. Design unaona wakizunguka tu ndio Karango anawafanya. Sababu wakati walitoka event, Karango niliona dem, sasa huyu dem yake Carol, kuna mtu alimkomentia akamwambia nasikia mpoa wako Karango hakukuja home.
Oh.
Alidoze na Triza. Sasa huyu light skin sasa ndiye amekomentiwa hivyo. Anasema wewe unaota. Kumaanisha walilala na nani? Na Karango. So unacheki huwezi elewa hii mambo. But
Ai, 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 ai. Mimi naona Mokorino aendelee kula mali. Mokorino aendelee kula mali bana. Unajua ukiwa na do mademu inakuwa difficult dem kukuacha. Sijui kama unashika rada hiyo. Because unajua ukiwa na do huwaga una upgrade dem automatically bila hata wewe kujua.
Nashika rada.
Sababu dem anakuambia gani aje nataka weave ni tao 4. Wewe unajua ni millionaire, unaona tao 4, unajua unamshikia.
Unamshikia.
Anakwambia anataka ndae, si udem huyu jamaa ameshikia mpaka udem ndae.
Mbaya.
So una mu upgrade. So akikuja apatane na Mkorino tena amebeat. Anakaaga hapo mwezi anasema, afadhali yule jamaa hata kama ako na demu mwingi.
Ai, hapana.
So anarudi. So jamaa ako na do. Unapata sisemi mademu wote of course, unajua siku hizi mademu wako serious na hii maneno, wanaweza ni attack. So sisemi mademu wote, but majority ya madem ni ngumu sana kuacha jamaa ako na do, especially kama mko na watoi. Watoi si wanahitaji hiyo help.
Ana hiyo maganji.
Sasa huyu jamaa akichukua hizo mandai na nini nini, si hao watoi walikuwa wamezoea hiyo lifestyle.
Lakini pia nimecheki voice note fulani za huyo Triza. Sasa anaongea mbaya saa kuhusu Karango sasa after event. Anasema huyu jamaa yes ako na maganji, lakini ile yenye alinipea ni kama tu hakutaka. Juu sasa cheki hiyo boy wake alimpea 200K.
Yes, atulie, si atafute chali mwingine.
Atulia sake chali mwingine ache mambo.
Si huyu jamaa alitafuta dem mwingine. Na huyu jamaa si ashamwacha ama wanastay keja moja.
Sasa unajua hapo ndio shida hii iko.
Si atafute chali mwingine Mokorino huko. Kwani Mokorino si ni kuombeana huko, wanaombeana wanapatia vitu ama?
Hata yeye wanaweza kuwa tu the same kama Karango.
Achukue Pastor Mokorino. Wewe Triza achukue Pastor Mokorino bana. Wale walimeet Ruto juzi, kwani wajui? Wale walimeet Ruto.
Wale walikuwa kwa Mount Kenya tour.
Wale walimeet nani je Maina Njenga si ni Wakorino?
Ni Wakorino.
Wewe Triza chukua Mokorino bana. Wakorino.
Si hata kuna ule Maina wa OTC. Umemrada?
Sina rada.
Aya, kuna Maina wa OTC, ukimwambia achukue Maina wa OTC anaelewa kitu namwambia. Kuna Mokorino wako hiyo place. Ni prophet ama sijui rada. Ni prophet mazee.
Ai, ai. Sasa wazee tumalizie hapo jemo mazee. Naambia wasee wazee like, share, subscribe.
Tuimalizie hapo.
By the way imekuwa part 2.
Na tutakuwa tunaipiga hivyo, si ndio?
Yeah. Mimi na Jemo tutakuwa tunapiga 1 2 1 2 1 2 1 2 until we do this thing by the way. Big up yourself. Go just subscribe by the way, like, share, subscribe. Make sure you share hii video to your friends and family. Pia follow pia Jemo Mtaani TV Kenya, follow on YouTube, si ndio?
TikTok.
Subscribe on YouTube, follow on TikTok, follow on Instagram and follow on Facebook.
Instagram.
Bless up.
Chizzi Podcast.